Watanzania wenzangu, nianze kwa maamkizi mema na kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, Mwenyezi Mungu ambaye ni mweza asiyewezwa na chochote. Rehema na amani zimwendee mtume wa mwisho nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Muumba wa mbingu na ardhi, Mola wa viumbe wote, ninayo ya kusema na yameambatana na malalamiko na kutazama binadamu nini tunachokifanya katika dunia. Leo mada yangu ninataka nizungumzie fitna ambayo inatengenezwa na watu wa dini. Mimi binafsi nilitegemea kwamba unapokuwa shekhe, imamu, mwalimu wa madrasa, padri, mchungaji, askofu, ni mtu mwenye busara sana na ni mtu wa mwisho kutoa malalamiko mabaya. Yaani ndio kawaida, hata mitume walikuwa ni watu wa mwisho kusema. Lakini nashangaa sasa uchaguzi unapokaribia, kanisa Katoliki na lenyewe limekuwa ni sababu ya matatizo ya matatizo. Padri anafika anasema kwamba yeye yuko tayari hata kuandamana. Askofu amekuwa akiwakemea watu kwamba kwa nini unakuwa mshauri, unashauri nini na wewe ulikuwa hapo Ikulu serikalini. Ina maana mtu anamsema Jakaya na picha inawekwa kwa Jakaya huyu kwa kwake. Alafu wengine wanasimama wanasema tunataka amani, lakini amani hiyo imeambatana na haki, bila haki amani hakuna. Alafu wengine wakisema hivyo wanabarikiwa sana. Tukisema sisi tunatukanwa. Sasa tukulizeni, matusi ndio ni amani? Kama kweli maaskofu mnataka amani, kanisa Katoliki linataka amani, mogopeni Mungu, simameni na ukweli. Rais anavyotukanwa, mbona mwambii watu mnataka amani waache kumtukana rais? Kama kweli ni amani tunaitaka amani, tusiseme kwamba sehemu moja tu ndio inatoka. Tunakosea. Tusilazimishe kwamba serikali tu peke yake ndio itende haki. Hata sisi tunaotawaliwa na kuongozwa tutende haki. Na haki yetu sisi ni kuheshimu wale walioko mbele yetu. Hiyo ndio haki. Ili na wao sasa watulipe haki sisi tunapowatendea mema na nidhamu njema viongozi wa nchi. Hiyo ndio haki yao na wao, na wao wana haki. Msifikiri haki iko kwetu tu. Hata viongozi, marais, mawaziri, wakuu wa mikoa, kwa wilaya, makamanda wa polisi, vikosi, wanayo haki kwetu. Leo anaibuka mtu anakuwa anamtukana rais, anatukana marais wastaafu. Kikwete ni rais mstaafu. Unavunja heshima yake, na ana watoto, ana mkewe, ana wajukuu zake, ana familia, na madada na mashangazi wanaumia na wao. Samia Suluhu Hassan ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unapokuwa unavunja heshima yake, unamtukana, anaumia na familia yake inaumia. Mbona mseme au Katoliki? Kwa nini amwambia waache mara moja ili haki itendeke? Hawa tunaowatukana sio malaika, ni binadamu. Mnapoitukana serikali, serikali inaongozwa na watu, ni kaka zetu, baba zetu, wadogo zetu, shangazi zetu, ndio wamo ndani ya serikali wanaongoza. Kwa hiyo ile dhambi ya kutukana hao viongozi inaturudi sisi. Ili ndio nimeshangaa sana kuona kanisa Katoliki. Ilikuwa leo nizungumzie kuhusu dini. Lakini hiyo dini nitaizungumzaje wakati si watu wa dini ndio wa kwanza kuvuruga amani? Hiyo dini tutaizungumza vipi wakati watu wa kwanza kuvuruga amani ni sisi watu wa dini? Naomba hii mada nitakapoieleza niulize maswali, unaweza ukacomment hapo chini, nitasoma hapa comment yako na nitaona nini unachokisema na nitasoma na nitakujibu. Ikiwezekana hata unaweza ukapiga simu hapa hapa, nitapokea. Nambari yangu ya simu ni 0756 36 19 06. Hiyo ndio namba yangu ya simu. Narudia tena namba ya simu, sijui kama umeweka huko. 0756, unaweza kaandika huko. 36 19 06. Hiyo ndio namba yangu.
Unaweza ukanipigia hapa hapa studio na mimi nitakujibu. La, kama hutoweza unaweza ukacomment hapo kwenye YouTube yetu, tutajibu.
Kawaida.
Unaona eh? Kwa maana nzima tunachotaka ni kuzungumza haki na ukweli, kwamba kwa nini kanisa Katoliki badala ya kukemea linashabikia maovu ya watu? Kwa nini? Basi tutasema kina Polepole, kina nani, kina nani, wanatumwa na kanisa Katoliki. Hii mnaposema mnafunga kwa ajili ya maombi eti amani, lakini haki itendeke. Tuambieni ni nani katendewa yasiyokuwa ya haki nchi hii? Ndugu zangu wa Tanzania, na si mnaotutukana mnaotudharau, yatakapotokea machafuko hii nchi mtakuja kuyakumbuka haya kina Mwaipopo. Tunakwambieni, msifikiri mtakuwa mmemkomoa Rais Samia au Kassim Majaliwa au Mzee Mpango makamu wa rais au mkuu wa majeshi au Inspector General wa polisi au mkurugenzi wa usalama, au wote hamtawakomoa. Hawa wana madiplomatic passport, watalindwa, wataondolewa hapa chini ya ulinzi, watakwenda kukaa nje ya nchi, wataishi maisha yao mazuri kama ya kawaida tu. Mimi na wewe tunaishi Uswahilini, ndio tunakwenda kuonja joto ya jiwe. Baba yako yuko kijijini, baba yangu mimi yuko kijijini, ndio atakwenda kudhalilika. Kwa hiyo ndio maana tunasema sasa. Naanza na Biblia. Naanza na Biblia kwa sababu Wakristo wengi ndio wamekuwa wamejikita kwenye haya mambo. Kabla sijasoma Biblia, Qur'ani yangu inaeleza wazi haya mamlaka. Watu wasifikiri anatoa mtu kwa kumpa mtu, hapana. Mamlaka haya mtu kuwa kiongozi anayeteua ni Mungu. Hata ili mtaka mnashindwa kujifanya mlijui. Kuna watu nchi walitaka kuwa marais mpaka leo hawajaupata urais. Kwani tumetaka sisi? Mungu ndio kataka. Zanzibar kuwa na Seif Sharif Hamad ameutafuta urais miaka yote toka mimi nakuwa kijana mpaka sasa mimi nazeeka. Seif mpaka amekufa hajaupata urais. Ni Mungu. Ibrahim Lipumba ameutafuta urais huku bara hakupata, ni Mungu. Sawa sawa. Edward Ngoyai Lowassa mpaka amekwenda akhera, ni Mungu. Hakupata urais. Camillus Bernard Membe ni Mungu. Hakutaka urais. Sasa huyo ndiye Mungu. Mungu akaja akamleta John Pombe Magufuli, akamchukua tena Mwenyezi Mungu mwenyewe. Akampa urais mama yetu Samia Suluhu. Ni Mungu. Rais Samia kujiweka hapo wa Tanzania, mtaumia bure. Tunayasema haya sisi tunaojua dini. Haya tunayasema sisi tunaojua dini. Sasa Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an anatuambia ni yeye Mwenyezi Mungu ndiye umpa ufalme amtakaye na umnyima umtakaye. Umuinua anayemtaka na umshusha anayemtaka. Sasa Mungu kataka kumuinua Rais Samia. Mimi kinaniuma nini? Mimi Mwaipopo naumia nini? Au wewe padri, mchungaji, askofu unaumia nini? Mwenyezi Mungu kataka kumpa uongozi, wewe unaumia nini? Haki gani unataka uipate? Tena nchi Katoliki ndio imepewa eneo kubwa la nchi kuliko watu wote, kuliko madhehebu yote. Katoliki ndio imepewa eneo makubwa ya nchi na vyanzo vya mambo makubwa. Mkisema kutenda haki wa Katoliki, hebu nikuulizeni jambo moja. Kuna pesa iliwahi kuingia kwenye benki ya kanisa Katoliki inaitwa Mkombozi Benki. Ni Mkombozi au nini? Hii Mkombozi ni Mkombozi nini benki ya Katoliki? Shilingi pesa pale tena siku ya Jumapili. Na maaskofu wengine walipiga hiyo leo walichukua, hamwakumbuki. Wako Bukoba huko, hamwakumbuki maaskofu? Waligundulika wamechukua hiyo pesa. Askofu hana mke hana mtoto. Hiyo pesa umeichukua umepeleka wapi? Tena pesa ya wizi. Ya wizi imeingilia kanisa Katoliki. Mbona mkusema maaskofu kwamba serikali itende haki ili wakamate wale maaskofu? Nyinyi si wa kweli? Mngesema sasa, maadamu pesa imeingilia kanisa kwenye benki ya kanisa Katoliki, benki ifungwe na viongozi wa kanisa, maaskofu waliochukua hiyo pesa wafungwe. Mbona mkuitaka serikali ifanye hivyo? Lakini serikali ya Tanzania, kwa sababu serikali inaongozwa na watu wastaarabu, viongozi wazalendo wavumilivu, ikasema acheni.
Waacheni maaskofu waendelee kufundisha, wameteleza, ni binadamu, hawa sio malaika. Mbona haya muyasemi mababa askofu? Mnataka haki tendewe nani? Hii haki mtendee serikali nyinyi. Mbona hii hamkuisema? Kanisa Katoliki, matatizo yote haya nyinyi mnachangia. Haya, acha hilo. Hivi maeneo yote vifaa vyenu vyote vinaingia kwa exemption, hamlipi hata ushuru wengine. Ni serikali hii mnaoisakama iondoke. Neema zote mlizonazo kanisa Katoliki nchi hii, bara na visiwani, wallahi na hapa Mwenyezi Mungu, ni serikali ndio imekupeni. Hamkupewa na mtu yoyote, wala sio maarifa yenu. Ni serikali ndio imekuwezesheni ili mfanye. Sasa nyinyi mbona kwenye hospitali yenu mnalipisha watu kodi? Mashule mnalipisha kodi? Na kila siku mnachukua sadaka. Na nyinyi serikali ije wakague kama hivyo, ikuulizeni mambo ya ushuru, mtajisikia amani? Kwa sababu mnaisaliti serikali, mnaibomoa serikali. Sasa mamlaka yote unayoiona duniani ni Mwenyezi Mungu ndio kaipa, akampa Samia. Mungu angekuwa mtaki Rais Samia, angekuwa. Na mimi nasema kwa dhati na Mungu ni shahidi, sina chuki na mtu wala sina chuki na dini ya mtu. Mimi angekuwa ni shekhe, nimeshamwambia hata Ponda, niliwahi kumwambia wakati ule, na ni Muislamu mwenzangu, ni shekhe wangu. Kwa mimi sizungumzi kwa chuki ya kuchukia dini ya mtu, kwa sababu wenzetu kitaja ukatoliki wao inakuwa nongwa, inakuwa nongwa kubwa kubwa kweli kweli. Sasa hebu tusome Biblia hapo, Warumi 13:1, na hii ni Biblia yenu muisikilize. Hatuwezi kuendesha nchi kwa akili zetu tu, vitabu vipo vya kutuongoza. Ndio, soma huko.
Kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu,
Sikiliza, Biblia inawaambia Wakristo, kila mtu na itii mamlaka iliyo kuu.
maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu,
Maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Msikilize Wakristo, mamlaka zote tunazoziona duniani zimetoka na Mungu mabwana. Mamlaka ya CCM Tanzania imeikaunda serikali. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Samia Suluhu Hassan imetoka kwa Mungu. Sauti ya wengi, sauti ya Mungu.
na ile iliyopo imeamriwa na Mungu.
Na hiyo iliyopo serikali imeamriwa na Mungu.
Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu.
Hivyo anayemuasi mwenye mamlaka anashindana na nguvu ya Mungu. Katoliki na Wakristo wote duniani na hata Waislamu, hamuoni mnaotaka kushindana na rais mnashindana na Mungu? Biblia inakwambia ni hamuoni mnavyoshindana na mamlaka mnashindana na Mungu, kwa sababu Mungu ndio kampa rais mamlaka, sio wewe wala mimi. Mungu angekuwa haitaki serikali anaiondoa tu. Kwani Mungu anashindwa? Anaiondoa tu. Lakini Mwenyezi Mungu ametaka kuipa mamlaka. Ndio
Nao washindanao watajipatia hukumu, kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema.
wale watakaoshindana na mamlaka watapata hukumu. Ndio kinatundulishwa, wanashindana mamlaka wanapata hukumu. Ukiendelea kushindana mamlaka utapata hukumu. Mimi nashindwa kuelewa Watanzania, sijui tunashinda misikitini na makanisani tunafanya nini? Mungu ndio anasema tusishindane na mamlaka. Mamlaka hizi zote zimetoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa kama wewe unashindana na Mwenyezi Mungu, sisi watu wa dini tunajua mamlaka ni nini. Mungu angetaka hata mimi leo niwe rais, wallahi inakuwa hakuna kupinga. Mungu hapa Burkina Faso, Captain kachukua serikali, Captain Ibrahim Traore amechukua serikali. Katika vikosi vya majeshi naposema captain ni ofisa, lakini wako maofisa wakubwa, makanali, maluteni, majenerali, wote kawapita. Kaja kachukua serikali captain. Mungu ametaka achukue. Mbona wale majenerali wameacha? Mungu kamtaka Ibrahim Traore awe rais. Ndivyo alikadhalika Tanzania, Mungu kamtaka Samia Suluhu Hassan awe rais. Kwani nikupeni mfano kidogo. Huu utiifu, nidhamu ni kitu kizuri sana katika mambo yoyote. Na ndio maana nikasema Polepole kwa jinsi anavyokwenda, hata Rais Samia akimaliza utawala wake, sidhani kama kuna mtu anaweza kukubali kufanya kazi na Polepole, kwa sababu hana siri.
Unapotawazwa kuwa kiongozi, unaapa utalinda siri za serikali, siri ya serikali. Hata ukikuta kiongozi amekaa hapo utupu wa nyama, hupaswi kusema. Na kukengeuka kiapo, hukumu yake mnaijua? Semeni ukweli. Hukumu ya kuwa kiongozi wa serikali au wa chama kikubwa kilichotawala nchi, alafu unakengeuka, kwa hiyo lolote linaweza likakukuta, lolote lile, usishangae, ni la kwako hilo, kwa sababu umekula matapishi yako mwenyewe kiongozi. Bwana Polepole, uwezi ukawa kiongozi, kazi yako unakwenda unatoa mambo ya uongo au unatoa siri za nchi. Wewe si mzalendo, ulikuwa muongo, sio mzalendo. Ni kuto kujua kwamba mamlaka zikoje za nchi. Mnapenda vyeo bila kujua mamlaka zikoje. Mnapenda vyeo bila kujua mamlaka zikoje. Ni hatari sana. Tunakwenda, nimesema hivi, mada hii mpaka ikaishe, naomba watu wa comment hapo chini kwa maswali, na kama mtu atataka kupiga simu atapiga simu, tutapokea hapa hapa. Naona ndio ilikuwa inapiga 0756 sawa 36 19 06. Hiyo ni simu hapa studio, unaweza ukatupigia, au kama kuna simu nyingine labda tungeomba huko watupigie hapa ile namba nyingine, kama itakuwa inaingilia hapo, kaleta ile simu uandike na namba yake, uniandikie na namba, nitawaomba watatumia hiyo simu kwa kupiga. Lakini kwa sasa hivi unaweza kwa comment hapo, baadaye tutataja namba ya simu ya kupiga hapa studio. Sasa ndugu zangu, sasa nimeshangazwa sana, nimeshangazwa sana, nimeshangazwa sana kuona baadhi ya watu wako ndani ya CCM wameshindwa kule halmashauri kuu au Central Committee imerejesha jina la mtu mmoja baada ya mwingine. Wewe ukitaka kupiga tupigie hapa studio, tutakujibu swali lako vizuri. 0786 77 30 11. Hiyo ndio unaweza ukapiga. Sasa Bwana Shabani Mrutu ambaye alikuwa amegombea ubunge mkoani Tabora ameonesha uzalendo wa hali ya juu. Yeye lengo lake lilikuwa sio kwenda kutawala watu au kutafuta maokoto. Lengo lake lilikuwa ni kwenda kuwasaidia watu na kuongoza watu. Huyu anaonekana ni mkongwe na ana uwezo mkubwa sana kijana. Wallahi. Yeye amesema kwamba nashukuru kufika nilipofika, chama kimenitafakari, kimeniona mimi sitoshi. Kwa hiyo nashukuru, sina lawama yoyote. La msingi nitaunga juhudi mkono kufanya kampeni mbunge mwenzangu aliyepitishwa na chama changu. Zile ndio siasa. Tungekuwa na watu wenye maarifa kama hawa, hiki chama ni safi. Sio ukikosa wewe inakuwa nongo kwa chama chako. Pale Tanga mjini nimeona kuona watu tayari wameshatengenezwa. Pale Tanga mjini kwa Ummy Mwalimu kuna watu wameshaandaliwa, wanapita mitaani wanasema tunarudisha kadi za CCM. Kweli mkimbie chama kwa kukosa mbunge mmoja? Sio tena, sio kukosa. Ameambiwa wewe basi. Ummy Mwalimu ameanza ubunge toka wakati wa Mheshimiwa Jakaya. Kafanya naye miaka 5 kama sikosei. Mheshimiwa Magufuli miaka 5, Mama Samia kapigania miaka 5, miaka 15 na uwaziri anapewa. Mbona wewe mama ulishindana na watu walikuvumilia wakakuachia hicho kitu ulichokalia, umekuta na wenzako wamekuachia, na wewe umefika wakati waachie na wenzako wakalie hicho kiti cha ubunge, na huyo aliyekalia uliyetoka wewe badala yake, na yeye itafika muda atamwachia mwingine. Ndiyo siasa. Siasa haina mwenyewe. Nataka watu wajue hilo, wajue hilo. Mnaotumiwa mtakuja kujilaumu baadaye, mnatumiwa vibaya watu wa Tanga, acheni. Mnakwenda kujifahamu mnarudisha fomu. Hivyo nataka kuniambia wale ni CCM watu pale. Mnakwenda mnachukua wapinzani mnaweka kwenye chama mnasema tunarudisha fomu, tunarudisha kadi. Si uongo. Yaani unataka uwe wewe tu, uwe wewe tu. Jiulize umewafanyia nini Tanga? Cha ajabu. Ulivyoikuta Tanga ndivyo ulivyoiacha. Chama kimekutafakari mkoa, mpaka mkutano mkuu kwenye CC. Kimwona haufai kuvaa viatu vya chama sasa hivi, kaa pembeni, shukuru Mungu. Kama sio chama, nani angekujua dada yangu Umi? Unajua kuna vitu vingine haviingii hata akilini, haviingii kabisa. Huwa nikisema Mwaipopo nasema wewe unatukana. Mimi situkani mtu, naeleza uhalisia, naeleza uhalisia. Kwa hiyo na washangaa sana Watanzania kuwa na mambo ya hovyo ambayo hayaingii akilini. Sasa kama kuna mtu ana swali anaweza ka comment, kama kuna mtu ana hoja msingi anaweza ka comment na akauliza swali. Kama una hoja basi mada yetu leo sio ndefu, tutakata mada yetu hiyo, tutakwenda kueleza mada nyingine, masuala ya kidini. Lakini nachotaka niseme kwamba Kanisa Katoliki mnayoyafanya sio haki. Kanisa Katoliki mnayoyafanya sio haki. Ngoja tuone hapa kama kuna maswali. Ngoja tuone kama kuna maswali. Maswali ni lazima tuangalie hapa. Hakuna swali eh? Hakuna maswali. Sawa. Basi tulitaka tutoe dokezo hilo kwamba tusiingie sana kuchonganisha watu na kuvuruga watu. Tujitahidi sana kuwa wakweli na kuwa watu. Tunaomba, kuna watu wanapiga piga huku simu, au sio bwana? Hizo ni simu za baadhi ya wateja. Tunaomba mtu atakayetaka kupiga simu kwa hivi sasa, tuko studio, tuko live, anaweza akatupigia 0786 77 30 11. Hiyo ndio namba ya kutupigia hapa. Tuko live katika hapa kuwa hapa. Kwa hiyo kama kuna mtu yuko anaweza akaja hapa akatuuliza maswali. Hapana, ngoja tumalizie maswali. Ngoja tuone maswali. Ngoja tuone maswali kidogo hapa. Haya, naona leo hakuna maswali. Basi tunashukuru. Mimi nafikiri sasa tunakata kidogo kipindi chetu ili tuende kwenye mada yetu inayosema Mungu ni mmoja na dini ni moja. Hiyo ndio mada tutakayoieleza hapo tunakwenda. Niwashukuru sana kwa kutusikiliza. Mungu awabariki.